Ambao nimesikia rohoni kuhubiri kwenye ibada asubuhi ya leo, uwe wa faida kwa Mungu. Ukitaka Mungu akupe maisha marefu, maisha ya amani, maisha ya furaha, hakikisha katika maisha yako unayoishi hapa duniani unakuwa wa faida kwa Mungu. Unataka Mungu akupe maisha marefu, maisha ya amani, maisha ya furaha, hakikisha katika maisha yako unapoishi unakuwa wa faida kwa Mungu. Mithali sura ya 9 katika Biblia yako, kitabu cha Mithali sura ya 9 na mstari wa 11. Mithali sura ya 9 na mstari wa 11.
Mithali sura ya 9 mstari wa 11. Maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa na miaka ya maisha yako itaongezwa.
Ndiyo, Biblia inasema, maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa na miaka ya maisha yako itaongezwa. Huyu ni Mungu anasema katika neno lake. Anasema kwa msaada wangu. Huyu ni Mungu anasema. Anasema kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa. Maana yake siku za maisha yetu, miaka ya maisha yetu haiko mikononi mwetu, ipo mikononi mwa Mungu. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kuzidisha siku za mtu ama kupunguza siku za mtu. Kwa hiyo maisha yako yako mikononi mwa Mungu, na Mungu anasema kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa. Kwa msaada wake Mungu, kwa msaada wa Mungu, wewe binti, siku zako zitazidishwa. Siku zako hazizidishwi na wazazi wako, siku zako zinazidishwa na Mungu. Wewe mama, Biblia inasema, Mungu anasema kwa msaada wake siku zako zitazidishwa. Hakuna mwenye uwezo wa kuzidisha siku zako wewe mama, ila Mungu peke yake. Hali kadhalika wewe kijana, hali kadhalika wewe baba, siku zako zitazidishwa kwa msaada wa Mungu. Hakuna mwanadamu yeyote mwenye uwezo wa kuzidisha siku zako. Hakuna afisa yeyote, hakuna ndugu yeyote, hakuna yeyote mwenye uwezo wa kuzidisha siku zako ila Mungu peke yake. Kama unanisikia, mpigie Bwana makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na miaka yako itaongezwa.
Kwa msaada wa Mungu. Sasa sikia, ni kitu gani kitamshawishi Mungu? Ni jambo gani litamfanya Mungu azidishe siku zako? Kama anavyosema, kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa na miaka yako itaongezwa. Sasa kama Mungu anasema kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa na miaka yako itaongezwa, maana yake Mungu anasema na mwanadamu wa namna gani ambaye kwa msaada wake Mungu siku zake zitazidishwa na miaka yake itaongezwa. Anasema na mwanadamu wa namna gani? Maanake anazungumza na mwanadamu ambaye ni wa faida kwa Mungu. Haleluya. Atakayeongezewa siku, atakayeongezewa miaka ni mwanadamu ambaye kuishi kwake duniani Mungu anafaidika. Sikia, nilisema siku moja kwenye madhabahu neno ambalo Bwana Mungu alinipa, nikasema Mungu hakukuleta duniani ili uishie kufanya biashara peke yake. Mungu hakukuleta duniani ili uishie kulima peke yake. Mungu hakukuleta duniani ili uishie kuwa mfanyakazi wa serikali peke yake. Mungu hakukuleta duniani ili uishie kuzaa watoto peke yake. Nikasema Mungu alikuleta duniani kwa sababu ana kazi na wewe zaidi ya hicho unachokifanya. Mungu ni Mungu anayetaka faida. Mungu hafanyi vitu kwa hasara. Mungu alikuleta duniani anataka afaidike na wewe kwa kuwepo kwako duniani. Mungu alikuleta duniani anataka afaidike na wewe mama kwa kuwepo kwake, kwa kuwepo kwako duniani. Mungu alikuleta duniani anataka afaidike na wewe baba kwa kuwepo kwako duniani. Mungu alikuleta duniani anataka afaidike na wewe mama, na wewe kijana, na wewe binti kwa kuwepo kwako duniani. Mungu ni Mungu ambaye hafanyi vitu kwa hasara, anafanya vitu kwa faida. Mungu anapofanya jambo anataka faida. Wakati anawaza kukuumba, anawaza kukuleta duniani, aliwaza kwamba ninampeleka duniani ili kwa miaka na siku atakazokaa duniani mimi Mungu nifaidike. Vitu vyote unavyovifanya chini ya jua ni vitu vya ziada kwa maisha unayoishi hapa duniani, lakini kuna jambo la ziada Mungu anataka ufanye ili Mungu afaidike. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia, kuna mambo unakuaje wa faida kwa Mungu? Unakuaje wa faida kwa Mungu? Cha kwanza, unakuwa wa faida kwa Mungu kwa kuishi maisha matakatifu unapokaa hapa duniani. Unakuwa wa faida kwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu.
Mwanadamu aishi maisha yanayompendeza. Haleluya. Tabia yake inamtukuza Mungu, matendo yake yanamtukuza Mungu, maisha yake yanamtukuza Mungu. Unapoishi maisha namna hiyo, Mungu anaona kufaidika kwa kuwepo kwako hapa duniani. Mwanadamu anapoishi duniani huku anafanya vitu vya hovyo, anafanya uzinifu, anafanya ulevi, anafanya uasherati, anaabudu sanamu, anaabudu miungu, anaabudu mashetani, Mungu hafaidiki na uwepo wa mwanadamu wa namna hiyo hapa duniani. Na ndiyo maana unasoma nyakati zile za Nuhu, wakati wanadamu wamegeuka, wameacha kusudi la Mungu la kuwaleta duniani, wamegeukia ushoga, wamegeukia uasherati, wamegeukia uzinzi, wamegeukia miungu. Mungu akaona faida anayopata kwa hawa wanadamu aliwaweka duniani haipo, akasema roho yangu haitachana na mwanadamu, nitamfuta. Sawa sawa. Sikia, kwa nini Mungu anasema nitamfuta huyu mwanadamu? Anasema nitamfutilia mbali kuanzia yeye, kuanzia mtoto anyonyaye mpaka mtu mzima na vyote walivyo navyo. Anasema nitamfutilia mbali mwanadamu. Kwa nini Mungu anasema nitamfutilia mbali mwanadamu? Kwa sababu uwepo wake Mungu hafaidiki. Haleluya. Mwanadamu anapozini, Mungu hafaidiki uwepo wake duniani. Mwanadamu anapoishi kwenye akiabudu miungu migeni, matambiko, makaburi na vitu vingine viovu, Mungu anapomtazama mwanadamu wa namna hiyo hafaidiki na uwepo wake duniani. Mwanadamu anapofanya uasherati, mwanadamu anapofanya uovu wa kila aina, mwanadamu anapodhulumu haki za watu wengine, mwanadamu anapowatesa watu wengine, anapowanyanyasa watu wengine, kuna watu wanalia kwa ajili yake, kuna watu wananyanyasika kwa ajili yake, kuna watu wanakosa amani kwa ajili yake. Mwanadamu wa namna hiyo, uwepo wake duniani Mungu hafaidiki. Ndio maana akasema ninafuta. Sikia, kwa nini anaamua kufuta dunia ya wakati wa Nuhu? Kwa sababu uwepo wake wa dunia ya wakati ule, wanadamu wa wakati ule, Mungu hakuona faida. Wakaona ni heri awaondoe mbele za uso wake, wasiwepo. Kwa nini? Hafaidiki. Wakati wa Sodoma, miji ya Sodoma na Gomora, watu walifanya uovu, wakafanya vitu ambavyo Mungu hakuwatuma wafanye duniani. Sikia mwanadamu, kuna kazi. Yaani Mungu amekuleta duniani na kazi na wewe. Ukikosea ukawa unashughulika na vitu vingine ambavyo Mungu hakukutuma uvifanye, kama vinamuudhi Mungu, Mungu hafaidiki. Watu wa Sodoma na Gomora, Mungu akaona wamegeuka, wanafanya ushoga kama unavyofanyika leo Tanzania na mahali pengine, wanafanya vitu vya ovyo kabisa. Mungu akafuta miji ya Sodoma na Gomora, futilia mbali, akaondoa uchafu wote, tena akauondoa ule uchafu kwa kiberiti cha moto, tangu mtoto anyonyaye mpaka mtu mzima.
Na nyumba zao na pesa zao na magari yao na ufahari wao na vyeo vyao na uafisa wao na uheshimiwa wao na ufalme wao, wote wakawa majivu. Haleluya. Mungu hakuangalia uheshimiwa wa mtu. Mungu hakuangalia ufalme wa mtu. Mungu hakuangalia ufahari wa mtu. Mungu anaangalia, je, uwepo wake huyu mwanadamu duniani mimi nafaidika? Heshima yake duniani mimi sifaidiki nayo? Kuna vitu nataka vifanye zaidi ya hivyo, sioni. Mungu akafuta. Sodoma na Gomora ilikuwa ni miji mikubwa yenye ngome za kutisha. Mungu akawasha kiberiti. Watu waliteketea na pesa zao, magari yao ya kifahari, majumba yao ya kifahari, kila walichokuwa nacho Mungu akafuta. Unaweza ukasema watoto walikosa nini? Mungu aliona hakuna sababu ya kuacha watoto, ingawa wao hawana dhambi, lakini nani atakayewatunza? Futa wote, wakaondoka mbele zake. Kwa nini? Uwepo wao duniani Mungu alikuwa hafaidiki. Kwa cha kwanza nimesema Mungu anafaidika na wewe unapouishi utakatifu hapa duniani, unapotenda yampendezayo Mungu hapa duniani, Mungu anafaidika. Hilo la kwanza. La pili.